Alitupigia simu akasema anataka ajue mrembo wake yako hali gani. Sasa tunampigia simu hashiki. Pengine akiona mambo ni serious tena ataanza kutoroka. Acha nimtafute tena. What about you? Naomi. Huyu jamaa hajatuambia jina. Anasema tu tunakutana aje na nyinyi, mimi niko Kitale. Aha, acha tumjaribu tena, tusipompata tujaribu mrembo. Simu yalia kabisa. Hey, this man. It's loud enough but he's not picking up. Atatulaumu tena kwa. Or let's see, we give him a normal call because that has been a WhatsApp call. Let me see. I've been calling via WhatsApp, by the way. Anaitwa Alfred. Tucopy hii line. Call number copied. Acha tumpigie normal call. Normal call Mr. Alfred. Nataka ajue kujua nguvu ya kujua. Jaribu kumtafuta hapa. Huyu. Let me call him Freddy Alfred. That is a normal call. In case he doesn't pick. Hello, Alfred. Hello. Hello Fred.
Halo?
Hello Freddy.
Eh,
Habari bwana.
nzuri.
Hapa ni loyalty test. Ulituma ujumbe ukisema una shida gani?
Eh,
Una shida gani boss?
okay, nilikuwa nasema iko mtu nataka nione.
Tumuendee ama tumpigie simu?
Azin unaweza mpigia tu.
Unaweza mpigia simu?
Mm.
Ulisema anaitwa nani?
Eh?
Ulisema anaitwa nani?
Uko kwa nini? Eh,
Halo?
eh,
Ulisema anaitwa nani?
ameenda kwa eh, eh?
Naomi. Ulisema anaitwa Naomi.
Hapana, anaitwa Ano.
Anaitwa?
Ano.
Ati nani?
Anaitwa Ann.
Ann.
Eh.
Lakini ujumbe yenye ulitupea hapo uliandika namba ni 0705 sijui 911 something mwisho, alafu ukaandika
Okay. Okay, sasa naweza kuwahi namba yake?
Namba ndio hiyo yenye uliandika.
Hapana, iko ingine iko hapa hivi, acha nikupatie.
Unaweza tusomea saa hii?
Eh, ni sawa.
Nisomee?
07 41 43 alafu oh 80 70.
870.
Yeah.
Oh, unataka tumpigie na hiyo.
Pigia tu yeye alafu nini alafu tuone vile atasema.
We nyamaza tu hapo sasa, sisi tunamtafuta, wewe usiongee, utasikiza tu akiongea.
Ah, sawa.
Ako wapi? Anakaa wapi?
Hebu ngoja kidogo nimpe simu.
Yeye anakaa wapi?
Ako hapa hivi karibu. Okay, Azini.
Kit eh?
Azini.
Eh.
Tuko na yeye hapa hivi. Sasa nataka alafu nini tu ni test.
Oh, ehe.
Ni mtu yani nampenda tu. Sasa nilikuwa nataka nikutestie tu. Juu sometimes huwa ananinyima simu yake kuangalia.
Okay.
Eh,
Aya, sikiza sasa tumpigie simu.
eh?
Sikiza tunampigia simu.
Ah, sawa, ngoja tu alafu msiambie yeye jina yangu kwanza.
Nyamaza tu, we nyamaza.
Sawa.
Hiyo kazi ya
Mama twende church.
Halo?
Mama twende.
Halo?
Halo.
Habari Ann?
Nzuri.
Yes, habari ya Kitale.
Sare ni poa.
Sasa
Yes.
tuna zawadi yako ya Valentine's hapa.
Ni ya nani?
Sasa mwenyewe yuko hapa na anasema umtaje tu jina afurahi kabisa, sababu zawadi amenunua ashaifunga iko ready. Anasema tu bahati yenye utamfanyia ama furaha yake ni wewe umtaje jina,
Ah, hiyo nitaweza.
lakini ni chali yako. Ye ni chali yako na anasema umtaje tu jina, yuko hapa amenunua zawadi ameifunga.
Mwambie ataje jina.
Hapana, sasa yeye anasema wewe umtaje unless yani labda unakanganyika sababu labda una wengi, atashuku huko una wengi, wewe ungemtaja tu.
Ah.
Sina boyfriend.
Eh? Halo? Ann, ongea, hebu ongea na sisi. Halo? Amekata. Fred, Freddy
Yes.
amekata simu mara ya kwanza, hebu tumjaribu mara ya pili.
Okay.
Na nyinyi msiongea hapo, labda amesikiza mkiongea.
Mm.
Hashi. Halo? Halo Ann.
Yes.
Ongea na sisi sasa. Ukikata simu tunashangaa hii zawadi tunaifanyaje na sisi tushaipanga, tunataka kutuma.
Simwambie aseme mwenyewe jina.
Sasa wewe ukisuspect anaweza kuwa ni nani ukiangalia tu mwenyewe ukisikiza. Anaweza kuwa ni nani? Sababu anasema yeye ni chali yako, anakupenda sana na amenunua zawadi.
Mimi mchali mwenye najua anaitwa Fred.
Anaitwa Freddy. Aya, Freddy yuko kwa line hapa, hebu aongee na wewe. Freddy, ongea na Ann.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Yes. Hello.
Sema. Ni nani?
Huh?
Ni nani?
Kwani hujui chali yako?
Umemtaja jina. Freddy, hebu ongea, ongea na yeye, Ann anasikiza.
Hello.
Halo.
Eh. Hata huwezi ukajua sauti.
Niambie. Sa?
Ann,
Eh?
hebu ongea na yeye, anakuongelesha.
Nyinyi ni watu wa wapi? Mwacha kunichanganya.
Hapana, umesema ni Freddy na Freddy ndio yeye anakuongelesha. Hebu ongea na yeye.
Halo?
Ngoja kidogo.
Hapana, ongea tu na yeye, ako kwa line hapa.
Oh, mambo Freddy, niambie.
Ana, Ana.
Eh,
Kwani unijui?
nakujua.
Mimi ni nani?
Ni Freddy.
Halo?
Ann. Ai, Freddy.
Yes.
Mbona unazubasuba bwana? Si tumekuweka mrembo ongee na yeye na tena una nyamaza nyamaza tu.
Yeye ndio achangamki.
Hapana, wewe unaongea ukinyamaza, unamuuliza ati mimi ni nani na yeye ameshakutaja.
Oh.
Ameshakutaja, amesema nini chali yake anaitwa Freddy peke yake. Yeye hana mwingine, amesema hivyo. Kwa hivyo wewe changamka umfurahie bwana, sio kunyamaza nyamaza hivyo ukimuuliza maswali. Tunapiga tena. Hebu ongea na yeye na uende chap chap tafadhali.
Aya, poa. Nimeshukuru, kumbe ni ukweli.
Amekutaja wewe.
Hello. Eh?
Aya, ongea na Freddy Ann.
Si niko naye hapa hivi, ananijoin.
Ongea na yeye.
Halo?
Halo, mambo.
Poa.
Eh, niambie.
Sina maneno bana, nilikuwa tu nimekumiss.
Aya, sawa. Ungeniambia, wacha ikuwe muhimu.
Unajua ni long time bana. Nilikuwa tu nataka azimanikaribie tu nione mahali niko. Unajua naweza penda mtu kumbe iko mwenye alipende maybe kitambo.
Okay, sawa, zawadi yangu iko wapi?
Eh?
Zawadi.
Zawadi yangu iko wapi? Mm.
Anataka surprise.
Mhm.
Ona, acha ndakutana na wewe alafu nikupatie.
Okay, sawa.
Sasa Fred, ulikuwa unamshuku Ann?
Yes? Nilikuwa namshuku.
Na sasa hivi unasema nini sababu ni kama amekutaja ni wewe peke yake?
Nimeamini kweli hii loyalty test ni ukweli. Na nini? Nimeamini, unajua niliangalia tu namba hapo hivyo kwa mtandao. Nikudhani ati ni uongo. So bibi yangu akaniambia nini, hebu prove hii namba. So ndio naona sometimes napiga simu.
Yes, iko wapi?
Okay.
Eh,
Ann,
Yeah.
asante sana kwa kuwa mwaminifu. Fred amekuamini, sababu alikuwa anakushuku, lakini tunawaombea muendelee vizuri.
Eh.
Hii ni Tandao TV na hiki ni kitengo cha loyalty test.
Ah, sawa.
Jina langu ni Robert Wanyonyi.
Okay.
Freddy,
poa. Yes, mkuu.
sawa basi, una nini ya mwisho kuambia labda watazamaji?
Oh, naambia wazidi kushiriki Tandao TV Kenya.
Naam, bila shaka na we Ann,
Naambia tuwazidi kuoja.
wazidi kuoche.
Na watu wakuwe waaminifu.
Basi kama wewe vile umekuwa, tunawaombea mazuri, muendelee na mapenzi yenu kuimarisha.
Sawa.
Asante sana na kwaherini Freddy na Ann.
Ah, poa, nimeshukuru.
Haya.
Ah, alafu ujumbe wangu yote unaweza soma hapo hapo hivyo.
Yes. Ujumbe gani? Ujumbe gani boss?
Eh,
Tutaona vile itakuwa.
mimi ni shabiki mkubwa sana. Eh,
Tutaona vile itakuwa basi.
sawa, mi ni shabiki mkubwa sana wa Tandao TV.
Basi na uzidi kumwamini mrembo wako, umeona amekuamini na amekutaja.
Ah, sawa, nimeona kweli.
Sawa sawa, siku njema.
Sawa, asante.
Haya. Okay viewers, that one has gone on very well. Fred was suspecting his girlfriend Anne. They are in Kitale, and we have just sanitized Anne, and she has named Fred as her only boyfriend, and that is very commendable because what we aspire for or what we ask for are strong and faithful relationships. Now we have seen Anne and Fred, they are pushing on well because Anne, Shows that she's committed to the relationship, and Fred is now happy and also contented that at least someone loves him. So we continue uploading more videos. Can you continue subscribing, commenting, liking, and sharing? Of course, we'll continue bringing more content to you. I'm Robert Wanyonyi. Bye bye.